Heka shilingi ngapi?
Mnakodishiwa shilingi ngapi?
Kwa hali ya kawaida eka hapa tunakodishiwa 300,000.
300,000.
E,
Mnakodishiwa na nani?
wanakodishwa na hao wawekezaji.
Yaani yeye mwenyewe anaitwa mwekezaji.
Mm.
Amepewa shamba na ushirika.
Mm.
Alafu anakuja kuwakodisha tena nyie.
Mm.
Kwa hiyo kati ya wewe na yeye nani mwekezaji?
Mimi ndo mwekezaji.
Wewe si ndio mwekezaji ambaye wewe ndio unayelima.
Mm.
Kwa hiyo yeye amechukua tu kibali cha kumiliki ardhi, anakuja kukodisha wewe.
Mm.
Wewe ukipewa hilo shamba unashindwa kukua mwekezaji.
Nakuwa mwekezaji tena sana.
Kwa nini tusikupe wewe kama mwekezaji kuliko tukampa mzungu alafu mzungu akaja kukuwekeza kwako?
Tena ingekuwa ndio heri, maana tunateseka na tunanyanyasika.
Unaweza kuendesha hilo shamba ukipewa?
Tuna uwezo huo.
Kuna teknolojia gani ambayo huijui ambayo anakuja nayo huyu mwekezaji? Ndio kilicho nileta.
Wewe ndio utusaidie hili jambo. Ni kweli sisi tunateseka mpaka hivi unavyoona tunakuja kukodisha huku, mpaka ulipate ile shamba unatumia process pia ndefu sana. Yaani ni mpaka uweze kuonana na viongozi zaidi ya watano sita.
Na unaona nao unawaona.
Unaona sio kwa muda ule.
Unawakatia, ndio
Si lazima uwaone.
lazima uwape chochote kitu, si ndio?
Ndio kama hivyo.
Kikundi kinawezeshwa pia na wilaya kwa kushirikiana na shirika la JICA. Lengo la huu mradi ni kuwasaidia wakulima kupata taarifa za masoko kabla ya kulima. Kuna kauli mbiu yao inasema anzia sokoni, malizia shambani kwa kipato zaidi. Kwa sababu kwa mfano kwa zao la nyanya, ukivuna nyanya miezi ile ya 6 7 inakuwa ni mafuriko. Lakini ukikwepa ule msimu ukavuna nyanya mwezi wa kuanzia wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa tano, unapata faida kubwa. Kuna wakulima wamelima nyanya kwa eka moja anapata kuanzia faida milioni 20, 30 mpaka wengine walipata 50.
Miaka 3 iliyopita tulikuwa tunalima hapa, lakini tangu alipokuja mzungu kuichukua ile shamba limekuwa nini? Msitu. Na kuna watu ambao wanakodishiwa. Ukiwa na mahusiano na wale viongozi wa bodi unapata nini? Shamba. Lakini kama una mahusiano huwezi kupata shamba. Kwa hiyo miaka 3 iliyopita eneo hili lote kuna eka 300 na kitu tulikuwa tunalima watu Uruki. Kwa sababu shamba hili linamilikiwa na nini? Ni chama cha msingi cha Shari na Usoa ambao ndio wenye shamba eneo la Uroki. Kwa hiyo miaka iliyopita ile ilikuwa sio msitu,
Kwa hiyo hapa sasa hivi wananchi wanalia pa kulima, lakini eneo halina mtu anayelima.
hawana eneo, halina mwenyewe.
Hiki ndicho kilio cha wananchi, na ndio maana tunasema iko haja ya tuone hii mikataba. Wanaingia mkataba, vyama cha ushirika kinaingia mkataba miaka 68, miaka 100, ardhi inakuwa mkononi mwa mtu ambaye haiendelezi miaka 100. Na wale ambao wengine wamekuwa ni kama madalali hapa katikati, wanakuja kuwakodisha tena wananchi. Ardhi imetolewa, kimsingi ardhi hii ilitolewa kwa vyama vya ushirika ili iweze kusaidia wananchi wa jimbo la Hai. Ushirika wakashindwa kuviendeleza. Sasa wanawapa tena wawekezaji tena kwa mikataba ya miaka 68, miaka 100, na wanakuja wanaacha mapori huku, wanawakodisha tena wananchi. Kwa hiyo yule mwekezaji naye anakuwa tena anatafuta wawekezaji ambao wawekezaji ni sisi wenyewe wananchi. Sasa kwa nini maeneo haya yasiende moja kwa moja kwa wawekezaji, sisi wananchi ambao ndio tunalima nyanya? Na tunaona kabisa uchumi unaonekana, fedha inaonekana, kama kikundi kimoja kwa eka moja kinazalisha milioni 20 na wanaweka 8 ambazo wamekodishiwa na mzungu.
Inaonekana kabisa.
Hii kwa kweli ndani ya taifa lililo huru ambalo tunataka uwekezaji, uwekezaji waje kuwekeza, lakini kuwe na win-win situation. Kama wanaingia mkataba na hivi vikundi vyetu waweke nguvu pale, na kama wanalima basi tukodishe kwa kipindi hata kama ni miaka miwili miwili kwanza. Unakuja kumpa mtu miaka 68 aje alime nyanya kweli? Miaka 30 alime nyanya
Halimi sasa naacha kama unavyosema, si unaona?
eh? Hapana, kwa kweli. Na tungeona nyanya jamani, hebu piga picha waone nyanya zinazolimwa ni hizi hapa. Kuna teknolojia gani?
Kuna nyanya nzuri lakini ziko pale mbele. Hizo wameshamaliza kuvuna.
Sawa, lakini kipi ambacho hatuwezi kukifanya sisi mpaka tusalende ardhi yetu kwa miaka 90, miaka 68? Ni kipi? Teknolojia ipi iko hapa?
Kuna green kule mbele.